Baada labda ya saa 10 na kuendelea, ni jukumu la mzazi kuhakikisha kwamba mtoto yuko wapi. Mzazi unamwachia mtoto, unampa uhuru kupitiliza mpaka mtoto anakuwa na muda wa kwenda kucheza sijui magemu, mtoto kwenda kwenye vibanda vya video sijui kuangalia sinema. Huu uhuru anaopata huyu mtoto anaupata wapi? Hii ni kwa sababu mzazi hauko karibu na mtoto. Na vile vile mtoto kwa nini hatoi taarifa kwako wewe mzazi kwamba mimi nafanyiwa mambo haya na haya?
Kuna vitisho, huyu jamaa alitoa vitisho, nitakuua au wote tutafungwa jela.
Ni sawa kabisa.
Alikuwa kisaikolojia kwa mtoto, unajua akifanyiwa, akiambiwa kwa level ya mtoto inakuwa ni kitisho.
Naweza nikakubaliana na hilo, lakini kama mtoto umemjengea misingi ya hii inayozungumzia ya kuwa ukaribu naye, kwamba mtoto mzazi unapokuwa mbali na mtoto ni pale ambapo yani uonani na mtoto wiki nzima. Sasa mtoto huyo anapofanyiwa mambo kama hayo na vitisho kama hivyo, akamueleze nani? Akamueleze binti wa kazi, wakati baba na mama ampo. Mwezi mzima baba hauonekani, mtoto hajui sura ya baba, mwezi mzima unapotea. Haya, mama ndiyo sawa, majukumu ni mengi, lakini bado upati muda wa kukaa na mtoto. Unajua mtoto ukiwa naye karibu, mtoto ni rahisi sana akakueleza mzazi, kwa sababu uko naye karibu. Ni rahisi sana akakwambia kwamba nimekutana na 1 2 3. Wewe hujaona watoto wanatoka shuleni wakikutana na hiki na hiki lazima waje kusimulie.
Yeah.
Hata kama kulikuwa na wageni, alikuja mtu nyumbani, mtoto ukiwa naye karibu lazima akwambie tu kwamba mchana kulikuwa na huyu na huyu.
Alikuja fulani.
Yes. Kwa sababu lakini hii kukaa muda mrefu, wiki, wiki mbili, hujakutana na mtoto wako, hujajua ametoka wapi. Unajua iko hivi, familia nyingi zinapotea kwa sababu ya kutomwekea ratiba mtoto. Watoto wengi wana